Sana. Kamata mkono jirani yako, kamata. Ehe, kamata kwanza, kamata namna hiyo hiyo, kamata, kamata, kamata. Mwambie kwamba mhubiri anakupenda. Sasa usiondoke. Mhubiri kama jana anataka ahubiri kama dakika 20, jamaa imbe. Mheshimiwa, uwege haraka haraka urudi mwanangu, kwa sababu nawasha fasta hapa. Haleluya, Herubushingo oye!
Amen. Oye!
Wale wanaonielewa Yesu oye!
Amen.
Ya, nisetie vizuri rafiki yangu. Nataka niliwaambia tangu jana kwamba Mungu wetu ni mwema, na nikwambie jambo moja mapema kabisa. Huu mkutano wa Injili umeandaliwa kwa gharama kubwa, wenyeji wanajua. Na lengo si tu kusikiliza waimbaji, ni pamoja na kukutana na Mungu. Maana yake kama mkutano utaisha halafu ukabaki kama ulivyo, maana yake ni hatari na ni bahati mbaya sana. Tunahitaji ukutane na Bwana kwenye mkutano huu. Nataka nisome kitabu cha Marko Mtakatifu. Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka hapo nitakapoishia. Ni ujumbe kwa habari ya kuachwa huru. Kuachwa huru. Ujumbe wangu unaitwa kuachwa huru. Huwa ninasoma maandiko mahali ambapo sipasomi, lakini na nukuu katika kitabu cha Isaya 61. Maandiko yanasema hivi: Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta. Hayo ni maandiko ya nabii Isaya, anamnukuu, anatabiri kwa habari za Yesu. Yesu Kristo alipokuja, wale mnaofuatilia Biblia, na mimi naipenda Biblia kwa sababu unashangaa kwamba huyu mwandishi ni mwingine, halafu na mwandishi mwingine, halafu wote wanakuja kuwa na ujumbe unaofanana. Ndio maana nasema Biblia ni kitabu hakika, Biblia ni neno la Bwana na ni pumzi ya Mungu. Unaona hata maandiko nitakayokusomea hapa yameandikwa kwenye Marko 5, yameandikwa kwenye Mathayo 8 na yameandikwa kwenye Luka 8. Yale yale yanafanana. Na hao waandishi hawakukaa pamoja, na waliandika miaka tofauti kwa wakati tofauti. Kwa Biblia naipenda hapo. Yule mwandishi Isaya akiwa katika roho anaandika, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kuwatangazia habari njema watu walio katika dhiki, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, kuwaweka huru walioonewa, na habari mbalimbali zinaendelea pale. Yesu alipokuja duniani akiwa ameingia kwenye sinagogi, maandiko yanasema katika Luka 4 akapewa chuo cha nabii Isaya, akasema imeandikwa, akafungua akasema hivi, akasoma maandiko yaliyoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu. Yaani Yesu akayasoma maandiko ya Isaya 61. Halafu Yesu akamwambiaje? Akamwambia, jamani wewe, haya maandiko yule aliyeandikwa Roho wa Bwana yu juu yangu ni mimi Yesu, yametimia. Kuna watu wamefungwa, kuna watu wameonewa, kuna watu wamesetwa, kuna watu wako kwenye mateso, wako shimoni wanatembea, hawajui wafanye nini. Yesu anasema nimekuja duniani kwa lengo hilo. Naomba leo nikutangazie kwa mara nyingine kazi ya Yesu kuja duniani, tuwe na furaha na tuwe na uzima, tena uzima tuwe nao tele. Haleluya, Hebu sikiliza hili neno sasa.
Amen.
Sikiliza nisome haraka baadaye ndio nimalize. Wakafika ng'ambo ya bahari, alikuwa Yesu na wanafunzi wake. Marko 5 mstari wa kwanza. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, sema chomboni.
Chomboni.
Maana alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini. Sema makaburini.
Makaburini.
Sema tena makaburini.
Makaburini.
Sema kwa afya makaburini.
Makaburini.
Huyu mtu aliyetoka makaburini mwenye pepo mchafu.
Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena, hata kwa minyororo. Sema minyororo.
Minyororo.
Tunaijua katika ulimwengu wa roho kuna minyororo mingi isiyoonekana. Hakuna hata aliyeweza kumfunga kwa minyororo, kwa sababu huyo mtu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, zile yani pingu alizivunja. Hebu sikiliza, sio kitu cha kawaida kuvunja pingu. Pingu ni zile ambazo polisi wanavunja wahalifu. Mhalifu anaweza kawa anasumbua, polisi wanachofanya wakimrushia tu pingu ikimnasa wamemaliza. Lakini huyo hapa akazivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Mungu wangu. Na siku zote usiku na mchana, sema usiku na mchana, sema tena usiku na mchana, alikuwako makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe.
Usiku na mchana. Usiku na mchana.
Sema kujikatakata.
Kujikatakata.
Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Anayesema ni nani? Ni pepo. Pepo linamwogopa Yesu, haijawahi kutokea, linamwogopa sana. Akasema usinitese, mstari wa 8, kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Yesu akamuuliza, wewe pepo, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi. Kumbe tafsiri ya Legion maana yake majeshi, kwa kuwa tu wengi, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi asiwapeleke nje ya nchi ile. Mapepo na wakati mwingine yenyewe yanabembelezwa. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe. Sema nguruwe.
Nguruwe.
Wakilisha. Pepo wote wale, pepo walikuwa wengi, majeshi, wakamsihi Yesu wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Yesu akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote la nguruwe likateremka kwa kasi gengeni. Wale nguruwe wote wakaingia baharini, walipata 2,000 wakafa baharini. Sema wakafa baharini.
Wakafa baharini.
Mstari wa 16. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe, wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. Mstari wa 15, wakamwendea Yesu wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi la pepo. Walipoona amekuwa mzima, wakaogopa sana. Wale walionifuatilia wakati nasoma, punga mikono hivi, punga mikono. Wako watu wengi, kumbe kule tena kuna watu. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Pepo ni kitu kibaya. Pepo ni mpinzani wa mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu. Pepo wanampenda mwanadamu kuishi. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo na mwandishi wa Luka, maandiko anasema hivi, wale pepo walimwambia hivi, nadhani kwenye Luka walimwambia Yesu, tunaomba usitutese, turuhusu twende shimoni. Kumbe pepo makazi yao sahihi ni shimoni. Lakini sasa pepo wanawapenda wanadamu, wanadamu wanafurahisha. Na lengo la pepo kuwapenda wanadamu, wakikaa kwenye mwili wa mwanadamu, pepo wanapata amani, pepo wanatulia. Na baadaye pepo wanachokifanya wakiwa kwenye mwili wa mwanadamu, wanamkosesha mwanadamu amani, wanamkosesha mwanadamu furaha, na baadaye wanamkosesha mwanadamu maisha ya mbinguni. Baadaye unajua, baadaye pepo wote watachomwa moto na Ibilisi. Na maandiko yanasema moto aliandaliwa shetani pamoja na Ibilisi. Sasa pepo wakiwa kwa mwanadamu wanamvuruga. Kuna pepo wanamfanya mwanadamu anakuwa mwizi. Kuna pepo wanamfanya mwanadamu anakuwa malaya aliyepitiliza. Dada mmoja akamwambia baba yake mzazi, baba, mimi ninakupenda hata wewe. Yaani wanaume ninaofanya nao mapenzi huko nje hawatoshi. Yaani natamani baba nifanye mapenzi na wewe baba yangu, unasemaje? Nasikia babake alipata pressure akadedi.
Mtoto wa kike anamtamani mpaka baba yake. Sasa unasema ni nini? Chanzo ni pepo. Na ndio kazi ya shetani. Katoto kaendi shule, katoto kamesala, kameyeyuka, kanatukana matusi, pepo. Katoto kana case ni yani ni mwanangu ni kamwizi katano. Yani kakiingia tu ndani kwako imekula kwako. Dakika mbili haupo, mtoto amekufeka. Wizi. Kwa sababu ya nini? Ya pepo. Ndio kazi ya pepo. Na kuna watu wapo mara kichwa kishi, kichwa kishi, hajui sababu, kumbe ni pepo limeweka makazi ndani yake. Mwingine tumbo halishi, unasema tumbo gani hili? Umemeza kila dawa, walikuonyesha na zile dawa za kienyeji, mwingine zilimponya, wewe umetumia haziishi. Shetani. Niko hapa kukwambia habari za Yesu Kristo wa Nazareti. Niko hapa kukwambia habari, yuko Yesu mwenye nguvu, mwenye uwezo, ambaye anatenda mambo makuu yale ambayo yameshindikana. Yesu ni adui wa mapepo. Maandiko yanasema Yesu akaenda katika mji wa Wagerasi, akakutana na jamaa ameteswa. Mungu wangu, wazazi walimpenda, ndugu zake walimpenda, lakini maandiko yanasema kwamba alikuwa na jeshi la pepo wabaya na alikuwa anajikatakata. Ninajifunza, pepo wanatesa, pepo wanamwingia mtu halafu wanamtumikisha. Alikuwa anachukua mawe anajikatakata, maskini anatoka damu. Kuna watu wana mapepo yanawatupa kwenye moto, wengine yanawatupa chooni, wengine yanawatupa kwenye maji. Ndio kazi ya pepo, kutesa. Yesu akamwona yule mtu anajikatakata, anatoka damu. Maandiko yanasema hivi, walijaribu wazazi wake wakamfunga minyororo ili atulie, waendelee kumhudumia. Akaikata minyororo, ta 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 ta, bounce, ikakatika. Wakafunga pingo, akakata. Wakafanya kila kitu, maskini wakashindwa. Wazazi walikuwa wanampenda, alikuwa na wadogo zake, alikuwa na wajomba, alikuwa na kina shangazi. Walilia, wakashindwa. Walifanya kila walichoweza wakashindwa. Maandiko yanasema alikuwa anakaa makaburini. Ukisoma Mathayo 8 habari hizo hizo, mwandishi Mathayo anasema yule mtu alikuwa mkali, yale mapepo yalikuwa makali mno, watu walikuwa hawawezi kupita katika ile njia. Maskini, mchana na usiku makaburini. Yesu Kristo wa msalaba, Yesu Kristo wa Nazareti, anayewapenda wanadamu, alipokuja duniani akaenda akiwa katika ile njia. Ina maana inawezekana wanafunzi walimwambia, Baba, kwa nini unapita katika njia hii? Kuna jamani mbaya. Alikuwa anachukua mawe anawapiga. Kama mlishaangalia mkanda wa Yesu, alikuwa anachukua mawe anapiga, nywele zake zimeshachanganyikiwa. Wakamwambia Yesu, hebu tupite njia nyingine, tusipite hapa. Kuna jamaa analana, kuna jamaa anapigana, anaumizana, ni hatari. Minyororo imeshindwa, pingu zimeshindwa. Yesu akawaambia wanafunzi, nisikilizeni, nimekuja duniani kwa ajili ya kuwapenda wanadamu. Wanadamu walionewa, hao ndio ninaowataka, twendeni. Maandiko yanasema yule pepo, wale pepo majeshi walipomwona Yesu wakaanza kupiga kelele, wakasema, Yesu, tuna nini na wewe mwana wa Adamu? Mbona unatutesa kabla ya wakati wetu? Yakamwambia, usitutese. Maana mapepo yalijua uwezo wa Yesu. Naomba nikwambie, shetani anaujua uwezo wa Yesu kwamba ni uwezo wenye nguvu. Nashangaa watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Huwezi ukapata msaada wa kweli kwa shetani, haiwezekani. Shetani ana huruma, haiwezekani. Shetani anamtesa kijana wa watu, anajikatakata. Hajawahi shetani kuwa na huruma. Yesu alipomwona yule mtu, maandiko anasema akamhurumia. Yale mapepo yakasema, Bwana, we salute you, tunapiga saluti kwako. Sasa Tunakuomba jambo moja. Mapepo hayapendi kwenda shimoni, mapepo hayapendi kwenda motoni, yanapenda kukaa kwa kiumbe. Ndio maana yanatesa sana wanadamu. Yakasema sasa tunaomba utuamrishe, kuna nguruwe wale, nguruwe wale, yes, twambie twende kwa nguruwe. Yesu akasema hakuna shida. Ninaomba nikutafakarishe kitu kidogo, mtu wa Mungu. Wale nguruwe walikuwa 2,000. Sema 2,000.
2,000.
Nguruwe 2,000 ni wengi sana. Nilikuwa najaribu siku moja kufanya calculation. Calculation maana yake kupiga hesabu. Nguruwe ni hawa hawa tunaowajua. Si tunawajua nguruwe? Na naomba labda unaweza ukawa hujui, sio nguruwe wa porini, walikuwa ni nguruwe hawa, walikuwa wamechungwa na wachungaji. Ni hawa nguruwe tunaokula kitimoto. Sasa kuna watu hawagongagi kitimoto, wanasema haya kitimoto ni utakulaje kitimoto wakati kitimoto zina mapepo? Naomba nikupe habari, sijui wewe unasoma Biblia ya wapi. Kitimoto wa mapepo wote walifia baharini. Eh bana, mwambie jirani yako kwamba wale nguruwe wa mapepo wote walikufa baharini. Hawa tunaokula wako fresh, hamna noma, tunagonga. Na mimi naipenda kishenzi kitimoto. Wanaopenda kitimoto peke yao wapunge mkono namna hii. Haleluya! Kitimoto ni nyama nzuri sana. Na ukitaka ujue kitimoto ni nyama nzuri sana, wanaougua magonjwa ya presha na moyo wanaambiwa usile ng'ombe, mlaone, usile mbuzi, kula kitimoto na kuku. Kitimoto inalipa na chenchi huwaga zinabaki. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Yes. Kitimoto moja nilikuwa napiga hesabu pale Makele, kitimoto moja ndogo ndogo, labda ikiwa bei ndogo, labda 200,000. Jamani, si tunajua bei za kitimoto? Yesu anakupenda mama, Yesu anakupenda baba, anakupenda mtu mmoja kuliko kitimoto 2,000. Nimejifunza kugundua kwamba kumbe mwanadamu ana thamani kuliko kitu chochote. Kwa ajili ya mtu mmoja Yesu akakubali kitimoto 2,000 zote zife kwa ajili ya mtu huyu. Usije ukasahau, tunasoma Biblia tunatafakari. Mtu